Unaanza ufuasi, sio kama umemaliza, ni safari.
Ninteru asuj Yesu. Ore piindip nejia, esafari ina, esafari, nilo oldonyio, nidou, nijing atua entim, nidumunye mpaka orua nijing shumata.
Unakutana na safari, unapanda milima, unashuka, unaingia kwenye mabonde, unainuka mpaka unakufa, unaingia mbinguni. Mtu anakuambia lazima uokoke zaidi. Haleluya! Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba Mungu anataka tufuate utaratibu wake,
Metaa iyieu nikiyiolou ajo eyieu Enkai nikisuj inaayieu ninye.
na ukifuata utaratibu wake,
Amu enisuj inaayieu Enkai, etejo Enkai naiwuang'ie imoyiaritin.
Mungu amesema ataondoa magonjwa yote. Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta kuondoa magonjwa
Aing'or naa Enkai naitaki yiok imoyiaritin.
ambayo yamekuwa ni kikwazo kwenye maisha yetu,
Metaa ina shida tiatua enkishon ang'.
na mtu mwenye magonjwa hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amu oltung'ani oota imoyiaritin mejing atua enkitoria Enkai.
Maana unaumwa uti wa mgongo, mara kichwa, mara tumbo, mara masikio, mara mguu.
Amu kiya enkoriong', nikiya elukunya, nikiya enkooke, nikiya enkiyiaa, nikiya nkejek.
Mtu huyo hana amani, mtu huyo anapata shida sana.
Ore ilo tung'ani meeta eseriani. Ore ilo tung'ani naa ketum shida.
Kwa hiyo wewe shike amri za Mungu ili haya magonjwa Mungu ayaondoe.
Metaa ore iyie imbung'a nkitanapat Enkai. Pee ore kuna moyiaritin niwuang'ie Enkai.
Usiposhika amri za Mungu, hata uende kanisa la huko Ulaya,
Enimibung nkitanapat Enkai, ata enilo kanisa oloibor, ore etii moyiaritin entiaki.
magonjwa yako na wewe tu. Hata uende kanisa la kwetu kule Arusha,
Ata enilo kanisa olosek natii ninye, nejo nanu nabo Lamerok, nejo nanu kanisa nabo sidai.
nilikwenda kule Meru nikakuta kanisa nzuri sana limewekwa vigae
Etipika eteheraki esidai.
kule ndani, wameweka tiles, wameweka vitu vya kisungu, wanakaa vizuri, wanamsifu Mungu, wanarukaruka,
Etipika entoki naji tile. Eteheraki ena aitobir tukul. Negira aomon Enkai tukul.
na watu wanasema hapa ndio penyewe.
Nejo iltung'anak ene taa etii tukul.
Na mimi nikasema kurohoni, kama hujashika amri za Mungu tunadanganyana tu, maana Mungu ameweka utaratibu.
Nejo nanu ore tene najo nanu tiatua oltau lai, enibung nkitanapat Enkai, nikileja. Amu etipika Enkai mbarakinot.
Na mimi najua kwenye boma la Kimasai kuna utaratibu namna ya kuishi.
Nejo ayiolo ajo ore tiatua etii atua enkang ormaasai taratibu, etii ntokitin enigil ina kitanapata.
Ukivunja utaratibu, lazima mzee atundike ngudi, anatanga ngudi na utapata na damu itatoka,
Ore ilo payian nikiaa nikiyau eng'udi, nikiari nikibari.
kwa sababu umevunja utaratibu wa boma.
Amu itigila nkitanapat enkang orpayian lino.
Na ukivunja utaratibu wa Mungu pia, Mungu anatanga ngudi wewe, anatwanga wewe fimbo, na lazima damu imwagike ili uone uchungu.
Enigil sinye nkitanapat Enkai nikiar nikiok Enkai, nikimbukoo osarge piidol naaduo engoro.
Kwa hiyo tunapata shida kwa sababu tumevunja amri za Mungu.
Pee idol ajo kitumito shida amu kitigila nkitanapat Enkai.
Mungu ametutandika, na mimi nimekuja kuwaambia turudi kwenye amri za Mungu, tushike utaratibu wa Mungu, na sisi tutaishi milele na magonjwa yataondolewa.
Near iyiok Enkai. Nalo nanu ajoki ntae matishukonoto ntae nkitanapat Enkai. Maibung'a nkitanapat Enkai. Nikitoni ntarasi pookin. Nepuo moyiaritin.
Na mstari wa 15 anasema hivi, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Nejo inewueji 15, ore Enkai nikintaki moyiaritin pookin.
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya unayoyajuayo
Nemetii ntorro shumata iyie nena pookin e Misri.
ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wanaokuchukia.
Kake epik lelo pookin imoyiaritin lelo pookin likimbayie.
Kwa hiyo ukishika amri za Mungu sasa, Bwana amesema ataondoa maradhi yote juu yako.
Enibung nkitanapat Enkai, nitayu imoyiaritin osinaitin.
Alafu akishayaondoa wale wanaokuchukia, Mungu anawawekea ile maradhi.
Ore ake piitayu, ore lelo pookin likimba, nepik nena
Kwa hiyo watateseka adui zako,
buketa. Ore lelo mang'ati linono niteseka nemintoki aiteseka.
na wewe utateseka. Mimi Enkai.
Amen.
Achia!
Pokea, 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 pokea.
Achia!
Roho minauru.
Kunywa, kunywa, damu ya Yesu.
Achia!
Kunywa damu ya Yesu.